E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa kwa Juma Lokole naona watu wanazidi kushusha jumbe mbalimbali kwenda kwa Paula baada ya Juma Lokole bwana kuwa design kama yeye Juma Lokole amesimama kwa upande wa Paula, na hii hapa jamani imetokana na Paula kuandika kauli mbovu kwa wateja wake. By the way, tunafahamu Paula amefungua duka hivi karibuni linaitwa Paula's Closet, ambapo kwenye lile duka bwana watu wanasema duka lile nguo zake ni za bei kubwa sana, nguo zake ni bei ghali. So wateja design kama wanaanza kugwaya, wanaanza kuogopa. Lakini baada ya kuona malalamiko yamekuwa mengi, Paula akaja akasema hebu kuweni serious nyie, yaani vitu vya Zara sijui Bershka na H&M ni wauzie 20,000 20, hamko serious, mnasikitisha. Kwa kauli kama hii watu wanaona kama Paula hajajua maana ya customer care iko vipi. Juma Lokole yeye akaungana mkono na Paula akasema kwamba washazoea nguo za mfuo mmoja tu imepauka na kuchanika. Anasema mko wangu anauza vitu konki. Anasema kwamba Tanzania nzima. So wabongo acheni ushamba basi. Ka. So huyo ni Juma Lokole, lakini watu wanamwambia Juma Lokole wacha kumpoteza huyo binti kwa sababu biashara haiko hivyo. Huyu akaja akasema sema hiyo sio kauli ya biashara. Kingine anawafanya wengine waogope kuja dukani kwa sababu anaonesha una vitu vya gharama, kumbe hata vipo vya bei rahisi. Anasema ukiamua kufanya biashara always try to handle ile pressure ya wateja na maneno ya wateja. Ni kweli wapo wateja wanakwaza sana, wakati mwingine anaona kitu cha 200,000 anasema ana 50,000. Anasema kwamba sasa ukiwa mtu wa jazba muda wote utajikuta unafukuza wateja kwa kuwatusi au kuwaonesha dharau. Anasema biashara sio kuwa tu umefungua duka lako ukahisi safari imeishia hapo. Ukishafungua duka yani ndo kama safari basi ndo imeanza. Unatakiwa kuwa ku maintain stability always kwenye biashara yako. Biashara haziko stable, ila huduma yako, kauli zako ndo zitafanya chati yako iendelee kuwa stable au kupanda zaidi. Au unasemaje mtaalamu akamtagi pale duka huru. Unaona bwana, so huyu ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli. Huyu akaja akasema bro, wewe umesema kweli, biashara jamani, tujifunze kwa waliopita. Mwingine akaja akasema kwamba alafu yeye anahisi kwa kuwa ana followers wengi basi wateja atapata wengi. Sisi tunakutana na wateja wana maswali ya ajabu, wanakupa hasira, ila unajikaza unajibu kistaarabu. Yote ni kwa sababu unatafuta uamini, unaamini ipo siku atakuunga. Anasema sasa huyu duka halina hata wiki ameshaanza vijembe. Kwa sasa kwamba wewe muache tu hawa kina Juma Lokole wanaompa kichwa kwa maneno yake ya hovyo, anajua ndio watakuwa wateja wake siku zote. Mwingine akaja akasema hata amini aisee, hapo anahopo marafiki zake ndo watakuwa wanunuzi. Mtu anakuwa na kauli mbaya hivyo? Hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba pembeni yake tu kidogo anatakiwa mwamba afungue duka la hivyo hivyo ila vya bei ya chini. Anasema ndo atajua biashara vizuri. Mwingine akaja akasema yani tangu siku ya kwanza hana kauli nzuri kabisa, ndo anaanza, sijui hana hata mshauri. Anasema atavaa hizo nguo na mama yake. Kwa sababu kwamba sio vizuri kutabiri anguko la biashara ya mtu, lakini mwanangu Paula, mmoja kati ya watu wanaojua kuwa biashara yako itakushinda na utafunga siku sio nyingi, basi ni mimi. Unasema hawako serious wateja wako. Anasema kwamba hao ndo unaowategemea. Focus kwenye biashara yako, wacha kuona umefanikiwa. Kufungua biashara ni jambo moja, lakini kufanikiwa kwenye biashara ni jambo jingine. Mwingine akaja akasema halafu hakuna Zara OG za 60,000 wala brandi anazotaja, alafu wateja ni wale ni wa kuwaelewesha. Anasema na sio kuwachamba, maana sisi ndo wateja, hao wengine ni wapostiji tu. Biashara sio kalio kwamba utapata utoroki. Wateja hawakosei hata siku moja. Mwingine akaja akasema kwamba kawauzia wadangaji wenzio, sisi Kariakoo nguo 15,000 tuje kwako labda turogwe. Anasema biashara itakushinda. Mwenzio vunja bei anauza nguo 19,000, wewe Kanyeramumo unauza bei ghali. Anasema kwamba biashara itakushinda hiyo. Mwingine akaja akasema kwamba huu binti ananifanya niamini kweli sio kila mtu anaweza biashara.
Huyu aende kwanza shule ya biashara, ataelewa nini maana customer care. Mwingine akaja akasema ndo nasemaga usiwahi fanya biashara sababu unaona wengine hata kama unauza vitu vyako milioni inafaa utueleze ubora wake, quality yake, utuongoze vizuri na ututongoze tongoze tujipate tumenunua. Anasema kuchamba kusaidie, kama biashara unataka iwe long term, customer care is always king. Unaona bwana. Mwingine akaja akasema mbona kama maronya ya Karume, mimi big no, maskini, bora amefanya biashara ya CPA kidogo tungeona katumia idea yake, tatizo anamuiga Mama Jade. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mtoto anahitaji ushauri sana hana customer care at all. Anasema I not blame she, kwamba I not blame, she still young. Amwangalie Faima na Hamisa wanafanya wanavyofanya, hawana dharau na wateja zao. Mwingine akaja akasema hizo ndo changamoto za biashara, kuwa mvumilivu, hata mwezi bado ushaanza kuchamba wateja. Mwingine anasema kwamba amenunua kiwandani kabisa cha Zara nini. Anasema kwamba au ni Zatakei. Kama amenunua kiwandani then ni sawa kuuza bei kubwa, lakini kama Zara kanunua Uturuki then hapana. Anasema bora hata asiingizie ushuru kwamba ushuru umepanda na sio brandi kubwa. Kwa sasa kwamba si anunue mwenyewe sasa. Anasema kwamba kununua tununue sisi na masimango yawe yetu. Anasema wewe uza bei rahisi bwana. Anasema inabidi chukua, ikibidi chukua za mtumba tu hapo Kariakoo utuuzie. Yani ya nini kuteseka na hizo Zara sijui ni nini. Anasema kwamba hebu njooni kwanza mumueleweshe shangazi yenu. Kwa sababu kwamba Nifa ni mjanja sana, anajua kucheza na soko, ila Lulu na Paula hamna kitu. Ndio maana kwenye maduka kama ya kina Nifa huwezi kuta ofa za discount. Anasema ila haya maduka design ya kina Paula na Lulu ofa za discount ni kila leo, maana manguo yanawadodea tu. Mwingine akaja akasema kwani Lulu naye ni bei ghali eh? Akasema sana. Kwa sababu kwamba Lulu namba 1 ni kumchekesha mteja, namba 2 mteja anaeleweshwa hachambwi, namba 3 mteja anuniwi. Alo, hizo nguo atazivaa zote.